Ya Citizen.
Mbali na hayo ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa uchumi wa taifa unazidi kuimarika kutokana na mikakati ya serikali ya kupunguza gharama ya maisha kwa kiasi kikubwa. Akizungumza katika hafla ya kuzindua mafunzo ya wanagenzi katika mradi wa nyumba za serikali, Rais aliwataka Wakenya walio na stakabadhi za mafunzo hayo kujitokeza ili kujiunga na mpango huo chini ya Wizara ya Ardhi. Mpango huo utatoa nafasi 4,000 kwa wanafunzi wa uhandisi humu nchini. Aidha, Ruto amesema serikali inapania kuongeza idadi ya watu wanaofanya kazi katika mpango wa nyumba za serikali kutoka 300,000 hadi watu 600,000.
Of this country is not reversible. Nothing is going to stop me from driving the transformation that is going to change Kenya and take us where we have always wanted to go. From stabilizing the economy, and I want to assure you that we are working meticulously to make sure that our economy is sound.